For the first time, Shujaaz inazunguka places tofauti Kenya mzima na ikilanda mtaani inahakikisha leaders wako wametokelezea mara that that. Uko tayari?
Shida bigi sana Mathare ni ukosefu wa kazi.
Hii mtaa kuna kitu inaitwa kukosa ganji. Unaweza jua from the start, maze Leon ameanza kusumbua. Na Leon unaweza trace venye Leon ana grow hadi muite wase kwa mtu mwambie cheki Leon, kaa hapa. Si tumekujua, tushajua tabia zako ni hivi na hivi. Unaweza change kabla umpate kwa scene.
Sijakuona nimehepa ati juu nilikuwa nachoma shada. Nimekuona nikahepa juu ushanipatia sababu ya kuhepa.
Sana sana insecurity ya hapa huwa inakosiwa na poverty, maana vijana wengi hawana kazi kwa mtaa.
Hawa mademu waga wanawekeana manini, tunaweza weka kwa category gani mchele?
Kabla upeleke majina ya mtu useme ule mtu alikuwa mwizi ama alikuwa hivi na hivi, lazima kwanza tukuje tuongee mimi na wewe, hata kama wewe ni mbaya kiasi gani.
Mi vitu zenye zinaniuma sana kwa kijiji ni mambo ya vijana kumadamada ovyo ovyo, but sisi madem tunachangia.
Hata ukishikwa hatujakusaidia. Kukusaidia ni kukuonyesha hivi ndio change. Ukichange utakaa na sisi hapa, lakini ukitaka kuchange, unajua ukienda kule maybe utafungwa jela miaka nyingi ama utapatana na ile askari mbaya kuue.
Hii maneno watu wanasema ati sijui madem ndo wanafanya maboi waingie kwa hizi ma insecurity, mara mara sijui kuiba manini. Mimi nakataa, ni uongo.
Wache kumangamanga vijana ovyo ovyo. Wanatuambia si ndio leaders wa kesho. Si ni leaders wa kesho aje ukiwa kaburi? Huwezi kuwa leader wa kesho. So at least nipatie nafasi ingine ni change, at least ndio niweze kuwa leader wa kesho. Nikitoa testimony yangu kwa msee mwingine, at least anaweza change through hiyo. Yeah, bana.